Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV. Ni ukaribishi muda huu, mimi naitwa Hamisi Abdallah. Kuna jambo kidogo nimetamani nishare na wewe kwa pamoja na tutapata ufafanuzi kuhusu hili. Huenda kuna makosa kadhaa tunayafanya wakati wa kushika udhu na hatujui kama tunayafanya. Sasa tumepata nafasi adhimu kabisa ya kumpata Sheikh Ayub Khatib mara moja aweze kutusaidia hili swala. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuna jambo letu hapa tunaomba utusaidie sisi waumini, ukiwa kama kiongozi wetu wa dini. Kuna makosa kadhaa ambayo tunahisi tunayafanya wakati wa kushika udhu lakini hatuyafahamu. Kwa uchache kidogo, ni makosa gani hayo Sheikh?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kudumu na katika udhu au katika kutawadha.
Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, kwamba enyi mloamini, mnapokuwa mnataka kwenda kuswali, kabla ya kwenda kuswali kwanza tawadhani kwa kuosha nyuso zenu, kuosha mikono yenu, pia mpake maji vichwani, kisha muoshe miguu yenu. Hii ni aya imekuja hivyo, na Mtume akahusisha, akafanya takhsisi, akatuelezea udhu.
Naam.
Lakini kuna vitu vinaitwa makosa yanayofanyika kwa watawadhiji wanapokuwa wanatawadha wakiwa sehemu za kutawadhia.
Naam.
Sisi tunavita hivi vitu ni karaha.
Ndio.
Ni makruhati kwa kilugha ya Kiarabu. Makruhati haya watu wengi wanayafanya. Miongoni mwayo atakalumu bighairi hajati, kuzungumza zungumza wakati anashika udhu bila haja yoyote hairuhusiwi kabisa, kwa sababu ili uzungumze basi uwe kuna jambo ambalo ni la msingi na la haja kwamba ili lazima nilizungumzie.
Ndio. Wakati unashika udhu. Hii hairuhusiwi. Kwa hiyo kumbe sio kuongeongea tu mpaka ipatikane na ulazima wewe kuzungumza.
Sio kuongea. Kuna ulazima au kuna uhaja.
Mfano umeitwa labda.
Mfano umemwona jirani yako panatawadha lakini kakosea udhu, usimwache. Hapana, mwambie fulani, hebu umetoka ushatawadha usoni, umeenda wapi hapo? Niko nenda mguuni. Bado kichwani. Hilo umeruhusiwa. Ni sasa kwenye swala. Kwenye swala imamu amekaa tahiyatu pala ambapo si tahiyatu.
Ndio.
Lakini huyu imamu kakaa pia, huyu imamu kakaa. Maana wapo imamu hao. Anasoma alhamdu, anasoma na sura nyingine hiyo. Sasa bahati mbaya akasoma sura ndefu sana kiasi ambacho imempelekea kwamba amesahau kwamba yuko raka ya kwanza.
Ndio.
Hatima yake akaenda kufanya nini? Kusujudu. Hapa akakata tahiyatu. Mko raka ya kwanza, amekaa tahiyatu.
Ndio.
Watu mmesema subhanallah, imamu naye kumbe ni msahaulifu.
Ndio.
Hakujua kwamba subhanallah inamaanisha nini.
Ya nini? Na.
Kumbe ni tanbihi, mnamzindua kwamba bana hatujafika pahala ambapo nipakata tahiyatu.
Ndio.
Yamegadi tu. Subhanallah mara ya kwanza hanyanyuki. Subhanallah mara ya pili hanyanyuki. Subhanallah mara hanyanyuki. Una haki ya kumwambia imamu raka ya kwanza hiyo.
Naam.
Sheria imeruhusu.
Unamwambia
Unamwambia imamu raka ya kwanza hiyo.
Kiswahili sasa.
Hata kwa Kiswahili sheria imeruhusu.
Ndio?
Sasa baadaye imamu kama ni muelewa, sasa mkimaliza raka ya mwisho kabla ya kutoa salamu ataita sijati sahawi.
Naam.
Kwa hiyo sheria imeruhusu. Sasa huyu anazungumza kuna tawadha, hana haja yote wala hana shida yoyote. Hatima yake kuna kisa kimoja kitokea kwa haya makosa madogo madogo ya watu wanaofanya kutawadha. Bwana mmoja alijisahau kwa sababu hii kupiga story sana ya kuhusu mamechi haya. Alikuwa amevaa yeye huwa anavaa pensi ndani na msuli.
Ndio.
Afa anatawadha pale kunapiga story. Unajua ile mechi hatari sana. Sidhani mimi hivi kwa mcheza mpira nini? Anazungumza sana. Sasa siku moja kumbe hakuvaa pensi la ndani, amevaa msuli peke yake.
Ndio.
Katika kukunja kanzu, akakunja kanzu akabakiza msuli. Sasa watu wataka kuosha miguu, yeye anapiga story.
Ndio.
Akajisahau story zimenogea, akapandisha ule msuli, kumbe hakuvaa pensi ya ndani.
Ndio.
Sheikh, ilikuwa ni aibu.
Aibu.
Kwa nini? Atakalum bi ghairi haja. Kule kuzungumza zungumza bila ya haja. Kwa hiyo tumehusishwa sasa Waislamu kuepuka na hayo sasa, karaha hii na kosa hili ambalo watu wanalifanya katika watu wanatawadha. Ikaja katika ndio maathurati, yani mambo ambayo yanaweza kumwokoa mtu kutoka katika mambo ambayo ni hayafai.
Kwa hiyo ukizungumza wakati unashika udhu pale, udhu unaharibika kama bila haja.
Inawezekana ukaharibika.
Ndio.
Inawezekana ukaharibika kwa sababu kuna kitu kinaitwa atartibu, kufata mpangilio. So mazungumzo yanaweza kutoka kwenye msingi wa jambo kupeleka kwenye jambo la silo kwa la msingi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuharibika kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Kwa hiyo ndio watu kahusisha Uislamu kwamba tufanye adhkari.
Ndio.
Tufanye nini?
Adhkar.
Adhkari wakati unafanya nini?
Unashika udhu ili kuepusha mazungumzo.
Unashika udhu, unatawadha. Sababu pia mazungumzo hayo yanaweza kupelekea udhu sisihi.
Kuingia kwenye udhu kunazungumza, afu kujikuta unaleta udhu wako bila kutia nia.
Ndio.
Miongoni mwa nguzo za udhu kukamilika ni kwanza kutia nia. Sasa wewe umeingia hapo unasema unajua sisi tutawapiga mwaka huu.
Ndio.
Unaingia tutawapiga mwaka huu, hatimaye kunaweza Shekhe, udhu hakuna.
Unasahau kuweka nia.
Kwa hiyo hilo jambo ambalo tumehusisha tulete adhkari.
Ndio.
Baada ya kutia nia, basi sehemu zote za viungo leta adhkari. Mdomoni sema Allahumma aini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Umefika poni sema Allahumma arini raihatal janna. Umefika usoni sema Allahumma baidi wajhi matabadu wajhu wujuh. Umefika mkononi sema tena adhkari hapo. Mkono wa kulia wa kushoto sema adhkari. Masikioni sema adhkari. Kichwani sema adhkari. Mguuni sema adhkari. Hapo udhu wako umeulinda, sababu Mtume sallam anasema man rakiba farsaini shaqa ihda rijlai, kwamba atakishika mambo mawili moja litamponyoka. Kwa hiyo unapokuwa kwenye udhu hapo hapo na hapo ndio story ya shekhe, hapa jambo moja litaondoka.
Ndio.
Na siku zote jambo la khairi huwa ni vyepesi kuondoka kuliko la shari.
Naam.
Kwa hivyo haya ni makosa makubwa sana ambayo tunafanya nini? Tunayafanya watu wakati wa kufanya nini? Kutawadha. Kosa lingine tena pia vile vile kuomba msaada.
Ndio.
Kama kwa wale ambao wanatawadha majumbani, ambao wanatawadha kwenye mabakuli, makopo, majagi, unamwambia mtu, bana, na hata sehemu za vikao vikao hivi tunapokuwa kwenye mikutano sisi, unakuwa inatokea hiyo. Fulani, bana, shika jagi nimiminie bana. Unaomba msaada kwa mwingine. Pia hii ni kosa ambalo tunakofanya.
Nimekataza. Unabidi ushike udhu mwenyewe.
Wewe shika tu jagi, weka mkono wa upande wa mkono wa kushoto, wewe upande wa kulia jagi lako wetenga huko, chota maji, tawadha. Inaleta natija zaidi. Kwa hiyo yapo makosa madogo madogo ambayo tunayafanya na yapo mengine mengi kama kutanguliza kushoto baada ya kulia.
Ndio.
Kutanguliza kushoto baada ya kulia. Mtu mkono anakwenda kutawadha mkono wa kushoto, kutoka ndani mkono wa kulia. Hii pia ni kosa ambalo watu tunalifanya fanya madogo madogo, lakini Allah Taala kwa huruma zake, Mtume sallam anasema Allah hamwadhibu mtu kabla ya kumpa ujumbe. Kwa mimi naamini kwa ujumbe huu itakuwa ni moja ya sababu ya watu kunusurika hilo. Tuache story kwenye sehemu za kutawadha.
Kwa hiyo ikitokea shekhe umefanya yote haya makosa kwa kusahau, sheria inasemaje hapo?
Kusahau kuna aina mbili. Kuna kusahau kwa kibri.
Ndio.
Kwa makusudi kabisa kwamba hilo tunasema sio kusahau tena, hiyo umeacha.
Ndio.
Kwa hiyo kusahau ni mtu kughafilika, umemaliza kutawadha, unasema ai, kitu fulani sijakifanya. Hiyo tunasema umesahau.
Ndio.
Kwa hiyo utaleta kile kitu pale kwa kukisahau kwake. Umesahau kutawadha uso, basi utaleta uso dhali umesahau.
Umesahau.
Haina ulazima kusema tu uanze moja tena mpaka mwisho, hapana. Lakini kwa kufanya maneno yasiyokuwa na haja, haujasahau, ni kibri.
Hicho ni kibri.
Hicho ni kibri. Kwa hiyo na kibri umevaa joho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakushutumu mtu. Wewe ulikuwa unatawadha, ulikuwa unatawadha udhu kwa lengo lipi? Wewe kwa ajili ya kufanya kuabudu Mwenyezi Mungu, wewe uniabudu mimi. Sasa mbona ulikuwa unazungumza, ulikuwa unazungumza na mwingine upata na mimi? Kwa nini hukutaja mimi? Ukasema Allahumma ya Mwenyezi Mungu aini ala dhikrika wa shukrika sabatika, hukusema hayo? Au Allahumma arini atajana, hukusema hayo? Allahumma Allah baidu ya hukusema hayo? Allahumma ijani masamuna qalfatuna sana, hukusema hayo?
Nikuulize swali la mwisho hapo.
Naam.
Usiposema hizo adhkari wakati wa udhu wako, udhu hauendi.
Naam. Tunaangalia zile furudhu. Yale mambo ambayo ni lazima. Adhkari ni suna.
Ndio.
Adhkari ni suna na kumfuata mtume ni bora zaidi kwa sababu ndio ametufundisha na Allah amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kama mtume kafanya adhkari au mtume kafanya hili basi nasi tufanye. Kwa sababu tayari waliotufundisha haya ni matabi'i, basi na matabi'i ni wanafunzi wa nani? Wa bwana mtume, wa masahaba wa mtume. Na mtume na masahaba hawezi kujua wakazusha jambo bila kulifanya, hakuliona kwa mtume au hakujifunza kwa mtume. Kwa hiyo tunafanya haya kuhuisha tabia na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo adhkari ni bora na ni uzuri zaidi sababu unaondosha mazungumzo yasiyokuwa na natija katika udhu.
Naam.
Na ndio kubwa zaidi na la uweledi kulifanya jambo hili.
Jazakallahu khair Sheikh.
Amin.
Ni wakati tuliopata hapa kwa ajili ya kujifunza wewe mtazamaji wa Abuujdawi Online TV. Mimi naitwa Khamis Abdallah, shukrani kwa Sheikh Ayub Khatib kwa kutufanikishia hili mapema hii leo. Cha msingi ni kufanya kile ambacho kimeelekezwa. Tafadhali kama huja subscribe fanya hivyo sasa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.